Yes, siku nyingine tena na DC wa Instagram nimemtafuta ili nifanye naye kikao kwa sababu mambo ambayo yanaendelea mitandaoni ni mengi sana, lakini DC huwa mara zote anatolea maamuzi na ukweli juu ya mambo ambayo yanaendelea. DC, heri ya mwezi wa Ramadhani.
Kheri iwe sote wote sisi tumeuona mwezi wa Ramadhani. Wangapi walitamani kuwepo katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya haikuwa bahati yao. Kwa hiyo sisi tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tufanikisha kuona mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wetu wa kuchuma.
DC, kwako mwezi huu mara nyingi sana huwa una dedicate maisha yako kwenye nini?
Kwanza huwa na cha kwanza namstakhafiru Mwenyezi Mungu, yani namstakhafiru Mwenyezi Mungu, namuomba msamaha makosa aliyoyafanya. Lakini la pili nakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, nasoma sana Qur'ani. Lakini kubwa zaidi naongeza upendo na mimi nawasamee watu ambao walionikwaza. Kwa mara ya kwanza nimemsamee Mwambino, kanikwaza sana takriban miaka 9 ya kumfahamu. Lakini kwa mara ya kwanza nimemsamehe kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani nimepanga kuchuma.
Miongoni mwa wasanii ambao nimependa walichokifanya kwa mwezi huu ni Harmonize. Muda sio mrefu tulikuwa naye, amefanya shopping, alikuwa na mtoto wake, alikuwa na timu yake nzima, wamerudisha kila ambacho wamekuwa wakifanya kila siku kwenye jamii. Kwako kitu ambacho amekifanya Harmonize, kwako nakichukuaje na umejisikiaje pia?
Kwanza kikubwa nikwambie tu, mwezi wa Ramadhani kila mtu alikuwa Muislamu anakuwa na hofu, yani unakuwa na uoga, labda unakuwa na ule unaona urudi kwa jamii zaidi. Kwa hiyo mimi sishangai alichokifanya Harmonize kwa sababu yule ni mtoto wa Kiislamu Rajabu, lakini makuzi alokulia ni makuzi ya Kiislamu. Kwa hiyo anavyovifanya vya kijamii, CSR mnavita, ni maisha yake amekulia hivyo. Of course kuna muda mwingine dunia inamshika, anajichola, anajifanya nini, anafanya nini, lakini bado ndani ya nafsi yake iko hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi kwa Harmonize sishangai, hata ukiniambia Harmonize ameonekana msikitini sishangai, ila kwako wewe utashangaa. Mimi namfahamu vizuri kwa sababu nimeshakaa na babake kitako, tumezungumza takriban masaa dakika 45. Nimekaa na mama yake dakika 30, wananiambia namna alivyomkuza yule. Kwa hiyo mimi kwangu sishangai kwa sababu ni desturi hiyo imefanya akulie. Ila kwa watu wengine lazima washangae kwa sababu mtu maarufu kama yule angeamua kutafuta malaya mmoja akaenda naye pale akafanya shopping. Akaamua kutoka hapa akaenda kuita watu wakanywa Hennessy, angeamua hivyo, lakini akaamua hapana. Wacha niwatafute mashabiki zangu nikae nao, mwenye kuchukua nguo ya sikukuu achukue, mwenye kuchukua maziwa achukue, mwenye kuchukua Pampers achukue, mwenye kuchukua nini. Na unajua kuna ile mall vitu vyake vilivyo, bei zake zilivyo ni ghali, lakini imagine mtu anakwambia fanya shopping analipa yeye. Ni jambo la kushukuru Mungu. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani msishangae kwa wasanii wa Kiislamu kurudi sana kwa jamii. Na ukiona wasanii wengi wanarudi sana kwa jamii, jua dunia ipo ukingoni.
Ni miongoni mwa watu ambao waliposti list ya Vice President wa Marekani juu ya wasanii ambao wanafuatilia Tanzania. Kwanza mapokezi yako ya ile list ilikuwaje, DC wa Instagram?
Kwanza nimekuja kuamini wapo wasanii na wapo wengine wapiga kelele, kwa sababu Vice President, mimi ni miongoni, mimi nilikuwa kwenye jopo timu ambayo nilipewa kitengo cha mapokezi ya AKA, japo ulikuwa uniona, lakini nilipewa kitengo. Na watu walijaribu kufanya research. Tulimuuliza balozi wa Marekani wa hapa kitu gani alizingatia mpaka Vice President Kamala kuchagua ile list. Akasema alizingatia vitu vitatu: uimbaji, melody na performance. Aliangalia vitu vitatu: uimbaji, melody na performance. Kwa hiyo kuna uimbaji, melody, performance huwezi kumkuta Mwambino, kwa sababu Mwambino nenda kwenye live show zake anapayuka, anawafokea watu, anamwagia maji. Ai, ai, ai. Yule anaangalia, je, una melody? Upo kwenye stage una melody, nyimbo yako una melody, haupayuki? Kwa sababu maneno hayajui. Kwa hiyo alichoona anatafuta uimbaji, melody na performance. Yaani unapokaa kwenye stage akikisikia kwenye CD au kwenye computer, kwenye YouTube, ndio kile anachokiona pale. Kwa hiyo ile ni ishara tosha kuwa mimi ningemshauri Mwambino ainvest kwenye biashara. Ainvest kwenye biashara, unakataka kuinvest kwenye biashara, mziki amwachie Makonde. Huyu mshenzi mziki. Kwa sababu mimi Harmonize kafanya hata mimi wazo la kuimba nimeacha. Kwa sababu huwezi kutoa hit song, nyimbo single, I'm single imekuwa hit song worldwide within a 1 month. Hakuna msanii aliyefanya hivyo. Hakuna msanii aliyefanya hivyo. 1 month inakuwa worldwide wimbo wa taifa. Hadi Kamala na ujua. Angalia nyimbo za Alikiba. Hakuna tena mahaba. Baadaye nikaja kugundua kumbe wazungu wanapenda kubembelezwa. Kwa hiyo tusidanganyike kusema tuimbe Viingereza tu. Mahaba Kiswahili, single kidogo kuna ongeza Kiingereza. Kwa hiyo Mwambino alikuwa anakaa kwenye radio, kwenye media anatudanganya. Oh, naimba hii nyimbo kwa sababu ya Marekani. Haya, umeimba nyimbo kwa sababu ya Marekani. Kamala hata kufahamu hakufahamu. Vice President hata kufahamu hakufahamu. Kwa hiyo acha kutudanganya. Anakaa kwenye media yake, anakaa anazungumza, anabwatuka, jasho linamtoka, anaacha kupeza, wanaacha kucheza matangazo, anasema oh, kuna nyimbo mimi natoa kwa sababu ya wenzetu, nyimbo natoa kwa sababu ya Tanzania, kuna nyimbo nyingine natoa kwa sababu ya mataifa mengine. Taifa gani wewe? Ah, tuambie taifa gani? Labda mbinguni.
Sababu alotoka duniani ameshindwa kumfahamu. Ule Kamala ametoka duniani. Sisi wote tunaishi sehemu ya tatu, wingu la tatu. Yule katoka duniani hamfahamu. Ujifikie yule katoka duniani naye anasema kila siku anaimbiaga wimbo watu wa duniani. Tuache unafiki, tuache kuidanganya jamii. Yaani kitu kizuri kitaenda tu. Hauna haja kusema sijui niimbe nyimbo kwa sababu ya wamisionari, niimbe nyimbo kwa sababu ya Waarabu, niimbe nyimbo kwa sababu ya Wapogoro. Hakuna hicho kitu. Mziki mama yake mmoja, baba yake mmoja, melody. Mziki ni melody. Kamala amefata melody. Kaangalia, kila akimwangalia yupo, kila akimwangalia kwenye melody hayupo. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa, ajifunze. Kifano ingekuwa mimi hapa, amri yangu, mimi namshangaa Mkubwa Fella, Babu Tale, Salamu. Hawa ni mameneja wa aina gani? Hawa ndio mameneja ibidi wakae wafanye yule bwana astaafu mziki kwa heshima. Au pengine mimi na sasa mameneja yake wanapenda anguko lake. Kwa sababu kama wangekuwa na akili, wana ethics za management, wangekaa naye wangeambia sasa hivi retire. Acha kufanya mziki, base kuna uwekezaji. Ataondoka kwenye mziki na heshima yake. Lakini hivi matokeo yanatokea, anazidi kuporomoka. Kama mtu aliotoka duniani hamfahamu wala hajui kama kuna mwanamuziki anaitwa Diamond.
Hivi DC wa Instagram unaamini kwamba Vice President wa Marekani amfahamu Diamond Platnumz?
Sio unaamini, hamfahamu. Yule yuko duniani hamfahamu. Sasa anamfahamu kwa kitu gani? Na nyinyi ndio mnapotosha, mnamuona labda Mwambino mkubwa. Mwambino sio mkubwa, Mwambino mkubwa kwa sababu nyinyi labda anawapeni hela, mnarusha habari zake, anawapa hela, mnalipa, mnarusha, mnalipa habari zake, lakini hana ukubwa wowote. Angekuwa mkubwa, Vice President angejua. Vice President anatoka Marekani, ametoka Ghana kuja hapa, ametumia masaa 10 kutoka Ghana kuja hapa kwa sababu alitua sehemu. Anasikiliza nyimbo za nchi anayokwenda. Na mule kuna ndege yake kuna internet na kila kitu. Kwa nini asimsearch yeye amsikilize? Lakini anasikiliza Mahaba, Singo, Mbosso, sio nani ndio anasikiliza. Kwa hiyo inabidi mjue na nyinyi mmwambie yeye sio mkubwa. Anawezekana mkubwa huku kwetu kwa kuwanunua nyinyi hapa. Najua nyinyi waandishi mnanunuliwa kupeleka habari zake. Usikatae, mnanunuliwa waandishi. Si Bona, si nyinyi, si hawa, wote mnanunuliwa kupeleka habari. Media nyingi za kwake. Sasa nyinyi ndio mnamuua. Matokeo yake hata Vice President hamjui. Alafu leo anatoka kabisa nimeenda Marekani. Marekani nani anakujua? Asema
Lakini namba za Diamond zinazungumza yote haya.
namba ni wizi mtupu, unaweza ukaufanya wewe. Mimi mwenyewe naweza kuweka kitu nikalipia hela nikaweka robot nika view milioni 1 ndani ya sekunde 20. Si hela tu unaweka, njoo nikupeleke kwa mtu.
Lakini ni ghali sana hiyo.
Sasa hali si hela sasa, sinatoa, sinataka sifa. Kwani sifa ufikiri inapatikana vipi? Sifa.
Mashabiki wote aliokuwa na Diamond kweli aanze kuboost.
Sasa mashabiki wana subscribe. Mare maroboti she, wewe kwa sababu upo hapa kwa sababu kumtetea unakula ugali, unalipwa na Mwambino. Kwa lazima umtetee.
DC, umeona video ya Harmonize ya Single Again.
Nimeona.
Lakini pia kuna video ya wote
Sema nimeiona ile video, sema yule Karen jamani minyama yake sasa hivi haivutii tena. Yule Karen Simba. Yaani kwa ule mwili afanye mazoezi. Kiukweli.
rafiki yako, lakini Karen
Ni rafiki yangu lakini sinamshauri ukweli kwa sababu mule alitakiwa kuvaa uhusika wa Kajala. Kwa hiyo amevishwa kama Kajala, nywele kila kitu. Lakini Kajala hana minyama uzembe vile. Karen ana minyama uzembe, michirizi mingi. Wewe angalia ile tight sijui kaivaa amegeukia hivi. Yaani tight yenyewe imeenda kulala kwenye migongo ya michirizi. Ana michirizi mingi kakatika katika. Yaani ningemshauri wakati anataka kufanya hii video angefanya mazoezi gym hata mwezi mmoja. Kwa sababu mule kajichoresha tu Karen.
Kwamba muonekano wa Karen haufanani na muonekano wa Kajala.
Kajala she's classic. Yaani mimi Kajala na mapungufu yake, lakini mwili wake, kwa sababu mimi nishakaa na Kajala hivi karibu hivi. Kajala ukikaa naye hivi karibu, kama ni mwanaume ambaye umeingia suna, lazima umtamani. Mimi nilikuwa nakaa naye, yule ni shemeji yangu, nakaa naye lakini nilikuwa namtamani kwa sababu ngozi yake anafanya mazoezi, ngozi yake imewamba, hana michirizi chirizi. Sasa yule Karen ana michirizi, ndugu yangu mkurugenzi hajaondoka? Aya, kashaondoka. Kashaondoka. Yule penda anaondoka. Kwa nini mimi naondoka naye? Ndugu yangu
Tumalizie kwanza DC, bado hatujamaliza DC wa Instagram. Tuna mengi ya kuzungumza.
mkurugenzi anatoka.
Mkurugenzi bado yupo na wewe.
Yule kaka.
Bado yupo kaka. Tumalizie hilo la Karen na Kajala.
Ndio hivyo nishamaliza, nataka tumalize kitu gani tena?
Kuna watu ambao wameongea sana kwamba Kajala baada ya ile video ya Single Again alitupa neno moja zito sana. Akasema mtu anajitekenya afa anacheka mwenyewe.
Kajala si mtoto. Sasa Kajala si mtoto wa Kiswahili. Kajala ni mtoto wa Shombo, anakaa Moroko pale Kinondoni. Kazaliwa Moroko Kinondoni, ni mtoto wa Shombo. Anazijua Shombo vizuri. Unajua Shombo ya samaki wewe? Kajala anazijua Shombo vizuri. Nilitegemea hayo maneno. Kajala mtoto wa mjini.
Kwamba unaniwekeaje mtu
Mimi nipo Kigoma Kazura mimba, Kajala na wini, anawika huko. Kwa pale ameona kabisa mtu uliomweka hanifikii. Na kweli Karen pale ameprove wrong. Haja to prove wrong.
Nyama zimemwangusha, nyama nyingi sana. Mkurugenzi hajaondoka.
Kwamba karata ya Kajala ameshindwa kuicheza anavyotakiwa.
Shindwa kuicheza. Kajala huwa anadeka. Angalia hata ile nyimbo video queen alikuwa Kajala. Tazama alivyonyumbulika mle Kajala, anajiachia. Kale nikashindwa kujiachia kwa sababu nyama uzembe, minyama imejiachia achia, havutii kabisa sasa hivi. Ukitaka kufanya video kama zile, nenda kakate utumbo, kata nyama au fanya mazoezi. Usikurupuke tu mradi kusema na mimi niwe video vixen. Hakuna video vixen wa vile.
Hivi ni kweli Marioo alishindwa kufanya kila ambacho Diamond alikuwa anakitaka kwenye kolabo yao, ndio maana kolabo yao ilishindwa kutoka mpaka leo?
Ah, sio collab, ngoja nikwambie. Mwambino alifunikwa kwenye collab. Hata mimi leo uniite sehemu, unaniita labda na mtu fulani, nione huyu atanifunika, rafiki nitaenda. Kwa mimi namuelewa Mwambino. Marioo alimfunika. Na he has to beg him. Marioo usimshirikishe kwenye nyimbo yako my brother. Marioo usimshirikishe kwenye nyimbo yako, atakufunika na kuaibisha. Na yule akatumia akili kibiashara, alikuwa anapotea Mwambino. Kwa sababu ile nyimbo mimi nimepata bahati ya kuisikiliza kwa Marioo. Marioo anayo demo yake. Nikaisikiliza, nikamwambia Marioo, mshipa ukitoka huyu Mwambino ndio kwa heli. Nasema alikuwa na akili, akasema nyimbo ikitoka nimepotea.
Eh? Bado yupo, bado yupo, bado yupo. Mkurugenzi bado yupo, DC wa Instagram. Tuendelee hapo hapo.
Kwa hiyo alikuwa anapotea, kwa hiyo alikuwa na haki kukataa isitoke. Na nyimbo haiwezi kutoka. Kidole hiki hapa, ikitoka mimi nahama nchi au mnipige mawe mpaka nife.
Mimi napinga.
Labda abadilishe nyimbo nyingine kwa sababu ile nyimbo naijua, labda waimbe nyingine au atoe mistari aingize tena.
Lakini DC wa Instagram, utaonaje combination ya Marioo na Diamond Platnumz siku ambayo watatoa nyimbo itakuwaje?
Atafunikwa Mwambino. Marioo wa moto sasa hivi. Marioo habari, kimbilio la wengi. Ukitaka kutoka sasa hivi mshike Marioo. Marioo ndio kimbilio la Afrika sasa hivi. Ukimtoa Alikiba, ukimtoa nani Konde, ndio kimbilio la vijana sasa hivi Marioo. Mwambino abaki kupiga kelele tu, kutuvalia kanzu kila siku.
Nimepiga story na Marioo jana kuhusiana na tuzo za TMA ambazo zinakuja. Marioo akanambia atabeba tuzo takriban 8 au 7 au hata 10.
She anajijua ni mkali, huu ni wakati wake. He deserve the best. Na nchi kama haijaungama kumpiga magoti Marioo, mimi nitaungama kwa sababu yao. Limeisha kwa hili.
Bye bye Mwijaku.